Sayyidina wa habibina Maulana Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali, na kwa siku yetu hii ya leo tunasomeana masala ya fiqh ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika mubtilatu salah, katika yale maeneo manne yanayofanya mtu akitenda hivyo vitendo swala yake inaharibika. Tumeshajaliwa kuyazungumza maeneo mawili ambayo ni al-kalam wal-fi'lu al-kathir, mazungumzo na pia vitendo vingi katika swala vinaharibu swala. Mwishowe jana tulihitimisha kwamba kuna viungo vinaitwa viungo khafifu, al-a'dha'u al-khafifa, hivyo havitengui swala wala havibatilishi swala. Leo tukiendelea, athalithu al-aqlu, katika kipengele cha tatu kinachoharibu swala ni kula ndani ya swala, ni kula ndani ya swala. Ingawa kula kule kwa kawaida hakuwezi kukatasawar ndani ya swala, labda iwe kwa mtoto mdogo au mtu ambaye karibu na ahadi, yani amesilimu karibuni. Lakini kula kunapotasawar katika swala ni pale tunapokuwa tumekula baadhi ya vyakula kisha hatukusukutua midomo yetu vizuri au hatujafanya mswaki, tukaingia moja kwa moja katika swala. Kwa hiyo itapelekea chembe moja ile chakula ambayo iliyobakia au funda moja la ladha katika ile sukari sukari au chochote kilichobakia, ukimeza, maanake swala yako itakuwa batil, inahesabika umekula. Anasema hapa Sheikh, wa fihi tafsilun, na ndani yake kuna upambanuzi huko kula ni vipi. Idha kana kathiran, kukiwa kula ni kwingi, yubtilu mutlaqan, kutabatilisha swala moja kwa moja. Sawaun, ni sawasawa, akana sahwan am amdan, ni sawasawa yule mtu hakukumbuka kwamba yupo ndani ya swala au alifanya kusudi. Na hii ndio kinyume kidogo na somo. Somo ukila sahwan, somo yako haibatiliki, lakini swala ukila hata ikiwa sahwan, swala yako inafanyaje? Inabatilika, kwa sababu ya utofauti wa maeneo, kwamba kwenye swala ni jambo fupi na jepesi, haiwezekani kwa mtu ukasahau kwa kiwango hicho kwamba ukasimama na hakujakaa haia ya kula. Lakini somo ni siku mzima, yawezekana katika siku nzima mtu kapata ghafla, lakini ndani ya swala, unajua unaposoma kwenye swala kuna shuruti zake na mipango yake, kwa hiyo huwezi ukafanya jambo kama hili. Kwa hiyo hapo itabatilika sawa sawa umeghafilika au umefanya kwa kusudi. Hiyo ikiwa kingi, chakula ikiwa kingi, na tutajua wingi ni vipi na kidogo ni vipi. Idha kana qalilan, ikiwa sasa ni kidogo, la yubtilu illa idha ta'ammadahu, haitobatilisha swala isipokuwa akiwa amekusudia, amefanya makusudi, hapo itakuwa swala yake imebadilika. Kwa hiyo wametoka watu wawili kwa mazungumzo haya, kwamba wametoka annasi, mtu ambaye amesahau ameghafilika, au jahil ma'dhur, au mtu mjinga ambayo anakubalika ujinga wake. Dhabitul akli qalil huwa al-urf.
Al-aklu qalil huwa al-urf, kile kidhibiti cha kuonyesha kwamba kula ndani ya swala ni nyingi au kidogo pia inaendana na urfu hivyo hivyo. Maulama hakuweza kukadiria kwamba hichi kitajulikana kwamba ndio umekula, hichi ndio chakula, inaendana na ule urfu wa watu walivyozoelea. Waqaddarahu ba'dhum biqadri simsima, baadhi yao kwa baadhi ya miji wakakadiria kwamba ile punje ya ufuta, simsima maanake ni punje ya ufuta, ikiwa umekula kwa kiwango kama kile basi ni kidogo, ikizidi kidogo basi itakuwa ni tatizo. Na ile simsima wakasema hata ikiwa simsima taini, hata ikiwa ni mbili kwa ule udogo wake basi itasameka, lakini ikiwa zaidi ya hapo manake ndio kingi, bali unategemea na urfu. Saa ingine watu urufu wao chakula ni kidogo, labda ni tonge la mtu mdogo ndio kidogo, tonge la mtu mkubwa ndio kingi, nategemea na ile urfu ulivyo. Lakini kisheria baadhi ya maulama wamekadiria hiyo kwa punje ile ya ufuta. Wa yulahadhu anna al-akla kathira nasiyan yubtilu as-sala wa la yubtilu as-sawm lianna al-musalli hay'a tudhakkiruhu annahu fi salatihi bikhilafi as-sawm, kama tulivyotangulia kusema. Kwa hiyo kula inafunguza swala na wala haifunguzi saumu ikiwa umekula kwa kusahau. Ukila kwa kukusudia inafunguza sehemu zote mbili. Na baadhi ya riwaya kwamba mtu akila ndani ya saumu ni sawasawa amelishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo upande wa kula. Sasa tujichunge sana mtu unapokuwa umetoka kula kitu, hususan ile miezi ya Ramadhani watu wanataka kufutari pale, huenda kuna vyakula vimebakia. Basi utapokuwa unaswali ujitahidi sana usije ukameza chochote kilichokuwa ndani ya mdomo, kwa sababu kiwango chake tulichoambiwa chakula kichache niyo simsima. Na baadhi ya ulama pia wamekhtalifiana, hatujui wingi wake na udogo wake. Sasa kwenye ladha, kiwa kitu kitamu, utamu wake unachukuliwa ni ule ladha asilia, kwamba haijaondoka ile ladha asilia haijaondoka. Kama ikiwa ni chumvi au ikiwa ni sukari, inaonekana kwamba hichi ni sukari au hichi ni chumvi, basi itakuwa somo yako nini, swala yako ni imebatili, kwa sababu umekula ndani ya swala. Kwa hiyo inabidi ujitahidi uteme kwa namna ambayo sheria imekuruhusu, na usiteme kama unavyotema vingine vile vitu kwa mshindo mkubwa, bali ujalie ukisukume sukume, ukiweke ndani ya midomo miwili kisha ukipakuse. Hiyo ndio kwa sehemu ya tatu ambayo inaharibu swala. Arabiu, ambayo hapa ndio tupo wengi sana hapa katika arabiu, tarku rukni min arkani swala, kuacha nguzo katika nguzo za swala. Ukiacha mtu nguzo moja katika nguzo za swala, au adamu tawaffur, au kukosekana kukamilika, adamu tawaffur au kukosekana kukamilika sharti moja min shuruti sala, katika zile sharti za swala. Tunajua katika swala kuna sharti nyingi ambapo tumejaliwa baadhi yao kuzieleza na baadhi yao zinakuja mbele. Kwa mfano, kuisikizisha nafsi yako kile kisomo ni katika moja ya sharti za kusihi ile kisomo, ambayo ni kisomo ni nguzo katika nguzo za swala alqaulia, ambayo qiraatu surati al-Fatiha au qiraatu tashahhud. Kwa katika sharti zake ili isihi ile qiraa lazima uisikizishe nafsi yako unasoma nini. Sasa wengi wetu tunaghafilika, mara nyingine hatupati muda wa kujisikizisha. Mtu anaswali na mawazo yako sehemu nyingine kabisa. Kwa utaona kwamba swala ilivyokuwa ngumu mpaka ifikie ile swala tulotakiwa na Mwenyezi Mungu, inatakiwa umakini zaidi katika kuswali, kwa sababu inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kwa hiyo inatakiwa tujitahidi tunaposwali tuwe makini, tuwe hadhir kwa kadri hudhur, ndio swala yako inakubalika. Sasa tarku rukni min arkani swala ni vipi? Mtu ameswali ameacha labda kurukuu au ameacha kusujud moja au mbili, huyu kwa sura kama hiyo anakuwa swala yake haijatimia. Swala yake maana yake haijatimia. Ikiwa amediriki kukumbuka muda sio mrefu, atarudi kukamilisha kile kipengele ambacho yeye Ikiwa hajakumbuka mpaka muda ukawa mrefu, basi ni swala mzima haijaswihi, kwa sababu imekosekana nguzo katika nguzo moja ya swala. Zile nguzo zetu 13 kwa 14, na kuna nguzo moja mara nyingine kuna baadhi ya watu wameonjwa hawezi kuswali kwa utulivu, wanaswali haraka haraka. Sasa kuna ile rukni ya tumanina, ikikosekana nguzo ile pia swala yako haiswihi. Kwa hiyo hiyo ni katika moja ya kubatilisha swala. Sasa kuna wakati unafanya hivi vitu kwa nini? Kwa kusahau, kwa kutokumbuka kwamba mimi nimeacha kitu fulani. Ikiwa umefanya kwa kutokumbuka, manake umeghafilika, swala yako itakuwa baina ya hukumaini. Ikiwa umeidiriki kwa haraka ukaswali ukarudia ile nguzo, swala yako imekubalika. Ikiwa haujakumbuka kwa haraka, inabidi uje urejee swala mzima, inakuwa haijaswihi. Sasa ikiwa unafanya kwa makusudi, basi ile muda madam wa kunuia tu kufanya makusudi, swala yenyewe ishabatilika pale pale, kwa sababu hiyo ni al-la'ib bis-salah. Mtu akakusudia wewe na mimi naswali leo si sujudu, au akasema mimi naswali bwana, mimi adhuhuri raka zangu nne tu, mbili tu. Kama yule mmoja zamani kule Unguja, alikuwa kuna mtu mmoja kidogo haki zake za wasiwasi, alikuwa hana akili mzuri. Yeye kila akiingia masjidi kupiga raka zake mbili kutoka, kila akiingia masjidi kupiga raka zake mbili kutoka. Sasa watu wakamuuliza, maana ile shakhsi yake anaonekana ni mtu kumbe kidogo mukhaffaf. Anambia bwana, ni vipi, mbona kila ukiingia usali raka mbili utoka, na adhuhuri raka nne, asiri raka nne, magharibi yeye zote mbili tu anatoka. Akamwambia sasa jambo ya mimi bwana, waloja nje tele hapa waswali hata moja. Kwa hiyo kutokana na ile akili yake anajua kwamba mujarrad wa kuswali ushakubalika, hamna mambo ya nguzo sijui masharti na nini. Sasa isiwe miongoni mwa hao kwamba wewe unaswali siku zote lakini hauswali. Na kama tunavyojua ile swala, hadithi ya musii sala, hadithi ya mtu alikuwa akiharibu swala, alikuwa akiswali, Mtume sasa alipoingia akamwambia fa'ud fa innaka lam tusalli, rejea kauje swali, fa'id fa innaka lam tusalli, rejea. Akarejea zaidi ya mara tatu, akirejea akirudi kwa Mtume anamwambia arudia tena swala yako hujaswali. Zaidi ya mara tatu akamwambia ya Rasulullah, la atiqu siwa hadha, mimi siwezi isipokuwa hivi tu. Ndo akamfundisha ile swala, ikapatikana sisi tumejifunza ndani ya swala kama hiyo, kwamba unaposimama ulete takbira, usome Fatiha, ufanye tumanina, akamwelekeza swala yote kwa urefu. Kwa hiyo mara nyingine unaweza kuona swali kumbe swala yenyewe haipo. Kwa hiyo tujitahidini sana tunapoingia katika swala, kuanzia mwanzo, kuanzia kule unapoenda toilet, lazima ujitahidi kuweka umakini wa tahara, kwa sababu zile ni katika sharti min shuruti swala. Au akasema au adamu tawafuri sharti min shurutiha, au kukosekana sharti katika moja ya sharti zilizokusudiwa. Kwa mfano, tunapoingia katika swala, hufai kutia nia kukata swala. Sharti yake nia yako iwe mustashiban ila akhiri sala, nia yako iwe moja kwa moja imeshikamana na swala mpaka unamaliza. Lakini kwa mfano ukatia nia tukati swala kwamba wacha ni swali kwanza kwa sababu muda usije ukapotea, lakini akija fulani inabidi nikatishe swala. Kwa mujarrad wa kusema hivyo swala yako haiswihi. Katika sharti za swala usirefushe na wala usifupishe. Usirefushe rukni fupi na wala usirefushe rukni fupi na wala usikasirishe rukni iliyokuwa mrefu. Hiyo ni katika moja ya masharti ya swala, tatwilu rukni alqasir. Kama vipi? Kwa mfano kama vile yani i'tidal, rukni fupi, julus baina sajdatain, rukni fupi. Lakini sasa ukazitawilisha kiasi ambacho ikawa sasa ile raunaq ya swala haipo tena, basi hapo itakuwa wewe unafanya utimizi sharti katika masharti ya swala na swala yako itaharibika. Au mtu anaswali kama wakati wetu sasa hivi tuliokuwa wengi, anaswali sehemu zilizotakiwa zistiriwe kwa ajili ya swala zimefunuka. Lakini sasa kuna wale vijana watu zetu ndugu zetu wanaoswali na trouser zile na mashati na suruali, mara nyingine anaporukuu au anaposujudu ile nini Kuja juu. Kwa hiyo ile eneo ambalo lilikuwa nakusudiwa lifunikwe mabaina surati wa rukba inakuwa iko wazi kwa kila wakati akifanya tendo kama hilo. Kwa hiyo hawa sasa unaambia amekosa sharti katika masharti ya nini ya kuswali, kwa sababu inkishafi katika swala ambayo satrul aura, katika shuruti za swala ni satrul aura, kustiri utupu. Sasa inatakiwa kwamba usifunuke ule utupu ila tustaru halan, usifunuke ule utupu isipokuwa ufuniko kwa haraka. Sasa mara nyingine mtu hata hajui kamwe kama yeye ameswali na hali ya kuwa utupu wake haujasitiriwa na mengineyo mengi katika kuzikwepa sharti za kusihi swala. Kama tulivyosema, zile rukuni za kaulia zikija kujisikizisha wewe mwenyewe ni sehemu ya sharti katika sharti za kusihi swala. Au mtu sengine anaswali katika sharti jamaa, ukikosea moja ya sharti za jamaa pia swala yako inakuwa haisihi. Kivipi? Kataqaddum ala imam, kumtangulia imam. Mara nyingi sana ndio maana Ijumaa watu tanabaishana, watu wasizidi huko kiblani, kwa sababu ukimtangulia imam tu katika jamaa ndio sababu ya kwanza ya kufanya swala yako isikubalike. Kwa sababu gani? Umevunja sharti min shuruti swala au sharti min shuruti jamaa. Sasa sio kukosa jamaa tu, na swala yenyewe unakosa yote, swala yenyewe haipo. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia wakati watu wanapokuwa wanataka kuswali. Au akaacha moja katika masharti, niyatul iqtida, nia ya kufuata, niyatul ma'mumia kwenye ile jamaa, akaacha nia ya kumfuata imamu. Imamu kusema nia ya kuongoza ni sunna, lakini maamuma kusema nia ya kuongozwa ni wajibu, ni shartu katika masharti ya swala. Sasa umekuja umesema Allahu Akbar, lakini hujatia nia kwamba wewe unafuata, hali yako katika jamaa kubwa, lakini kwa kuwa hujatia nia, basi ile swala yako nzima inaharibika, kwa sababu umeacha nini? Sharti min shuruti swala ambayo ni jamaa kwa wakati kama ule. Kwa hiyo unatakiwa useme ni maamumia au useme ni iqtida. Ama kwa imamu ni sunna, isipokuwa katika hali nne au chache sana zinatakiwa imamu aseme hivyo. Katika swala ya Ijumaa, katika swala mandhura liljamaa, katika matar, salatul matar, aseme vitu kama hivyo. Kwake kusema imaman ni wajibu, lakini sala zingine zote zilobakia ni sunna. Kwa hiyo wewe maamuma ukiswali uelewe kuna vitu vikikosekana swala yako nzima haipo, na kuna vipengele vingi vidogo vidogo vya sunna tunaviacha mara nyingine kughafilika, tunaviacha bila kujua, lakini haiharibu swala, ila ukiacha rukn au sharti min shuruti swala inakuwa swala yako inaharibika. Hapa tutakuwa tumekamilisha mambo manne ambayo yanabatilisha swala, mambo manne ambayo yanabatilisha swala. Mwenyezi Mungu kama akitupa taufiki, tutakuja kuendelea na masala yanayofungamana na swala. Kuna masala ya kusujudu, kuna sijda tatu ni uzuri kuzizungumzia. Kuna sujudi sahwi, pia kuna sujudi tilawa, na pia kuna sujudi ashukr. Zote zinatakiwa tuzijue wakati tunaposwali. Inaweza ikatokea, ikishatokea basi wewe usiwe na uzito, usiwe na wepesi, ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametutakia. Kisha tutaingia babu nawafil, salatu nawafil, kisha tutakuja kuzungumza masala ya imam na maamuma, masharti yao yanatakiwa yawe vipi katika salatul jamaa, na ufadhila wa salatul jamaa ndio tutakuja kuizungumza, na yale ambayo siofaa katika salatul jamaa tutakuja kuyazungumza kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa tafasir wa waffiqna lil 'amal bima.
Arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya aziz ya